Morogoro, anaishi Morogoro, ashaniacha. Kwa hiyo tumepanga mara nyingi sana, tumeomba, tumeanza omba kwa ajili ya kanisa tokea mwaka 2017. Tuko tunaomba kila mwaka, tunafanya maombi ya siku 40 kwa ajili ya maono haya ya kanisa la Sayuni. Sasa Mungu amejibu. Nilikuwa naongea na mke wangu leo asubuhi, kusema la kweli, tuseme ule ukweli wa Mungu. Kila aliyokoka aseme amina kubwa sana. Mahali vitu ko vinatoka mimi sijui. Nikiwaambia gharama zilizofanyika mpaka sasa, pesa nyingi sana. Mahali vitu vinatoka mimi sijui. Uko unashangaa tu, unazunguka huko unakota kamilioni. Ewe tukatumbukize hapa. Unazunguka unakota laki 5, tunakatumbukiza hapa. Mpaka hapa tulipofikia. Kila kitu chetu ni kizuri sana. Tumpe Yesu makofi mazuri sana. Na tunaamini kwamba Mungu hatatuacha. Mungu hatatuacha. Pale kiwandani kuna spika zimebaki 6 hazijatengenezwa. Spika 5 zile kubwa zile hazijamaliza kutengenezwa. Zinahitaji pesa karibu milioni kama 2 na kitu hivi ili zikamilike pale. Tuwe na muziki mkubwa, maana kanisa letu katika maono yetu makubwa ni maono mangapi? 4. Maono ya kwanza ni kumfunua Kristo. Maono ya pili ni kutangaza utakatifu na uamsho. Maono ya tatu ni kutengeneza waabuduo halisi, watu watakao mwabudu Bwana katika roho na katika kweli. Maono ya nne mnaijua? Bwana Yesu apewe sifa sana, ni kutangaza habari za upendo kwa mataifa yote. Hayo ndio maono manne ambayo tumesimama nao sisi kama kanisa la Sayuni ya RPCT. Na slogan yetu inasema kwa msaada wa Mungu, Zaburi 60:12 inasema namna gani? Tutatenda makuu. Turudie maneno haya tena, 1 2 3. Kwa msaada wa Mungu tutatenda, ndivyo tulivyoamini. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu atatupigania na anaendelea kutupigania, na tunaamini kwamba hatuogopi chochote. Mhubiri aliyetufungulia kipindi chetu anasema tusiogope kitu. Tusiogope, tuondoe mashaka. Mimi sina mashaka. Sina mashaka. Wakati tulipata eneo lile, tulipoambiwa gharama ya eneo, tuliogopa sana. Tukaondoka. Tukarudi tena. Tuliporudi, yule mwenye eneo lile aliniambia neno moja kubwa sana. Anasema, Bishop, acha kujificha. Tulikuwa na mke wangu wakati ananiambia, acha kujificha ficha. Nimechukua namba yako ya simu nikaingiza kwenye mashini. Hakuniambia ni mashini gani. Imekufunua huko uchi mbele yangu. Imenifunua. Akaanza niambia, si mna kanisa mahali fulani Si mna kanisa lingine mahali fulani. Si mna kanisa Nikanyamaza kimya. Akaniambia, kwanza watu wamenishauri kwamba hata hiyo hela niliyokuambia ni ndogo, wewe ni mtu mkubwa. Nikamwambia napokea ukubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Napokea ukubwa. Kama unapokea ukubwa sema amina kubwa sana. Nikamwambia mzee napokea ukubwa, nikamwambia tutalipa hizo pesa. Na tunapambana na Mungu anatusaidia. Amen. Basi asante, Mungu abariki. Tutaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Nitamleta hapa mbele Mama Askofu aje aombe kwa ajili ya neno la Mungu. Tusimame watu wote.
Amen. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tena Bwana. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Tangu tulipoanza ibada hii Mungu, tunaendelea kukuona ukijidhihirisha. Tunaendelea kusikia nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Tunasema asante Jehova. Ni muda mzuri ambao tunataka kusikia neno lako. Tunakuomba Bwana, zungumza nasi. Tuko hapa Bwana, tuna njaa, tuna kiu, tunatamani tusikie kutoka kwako. Mtumishi wako Mungu tunamkabidhi katika vitanga ya mikono yako. Mvuvie Roho Mtakatifu, Mpe maneno ya kutuponya, mpe maneno ya kutusaidia, mpe maneno ya kutuongoza na kututia nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo tunasimama kinyume na kila madhabahu ya ulimwengu wa giza, kila madhabahu isiyokiri ukubwa wako, kupindisha neno lako, kuzubaisha watu wasipokee kutoka kwako. Tunaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunahitaji nguvu na uwezo wako. Mtumie mtumishi wako Bwana, nasi Bwana tupe moyo wa kusikia na kupokea lile neno, litusaidie katika safari ya kwenda mbinguni na katika utumishi uliotuitia. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kuamini utatenda Bwana. Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Okay. Somo ambalo nataka kufundisha linazungumzia habari za kwenye kisima cha Bethsaida. Na somo hili linapatikana katika Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari wake wa 2 na wa 3. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Wote tuseme amen. Sasa somo langu linasema kwenye kisima, yani kwenye kisima manake matukio yaliyotokea pale kwenye hicho kisima cha Bethzatha. Kwanza pale kwenye kisima cha Bethzatha hakukuwa wagonjwa wenye magonjwa yote tunayojua, kwa sababu Biblia ina specify aina ya wagonjwa waliokuwa kwenye kisima hicho. Aina ya kwanza ya wagonjwa ilikuwa ni viwete. Aina ya pili ya wagonjwa waliokuwa pale ilikuwa ni vipofu, na aina ya tatu ya wagonjwa waliokuwa pale ni wagonjwa waliopooza. Kwa wagonjwa wenye kansa, wenye kisukari, wenye presha, wenye malaria, wenye typhoid, wenye bawasiri, pale ilikuwa sio eneo lao. Ilikuwa ni eneo maalum kwa ajili ya aina tatu ambayo Biblia ina specify. Sasa hapa mtu wa malaria hata akija hawezi kupona, sio eneo lake. Sio eneo la mtu wa malaria kuponea pale. Ni sasa vile wewe unaumwa kichwa alafu nenda kwenye hospitali ya kansa, hautapona japo kama ni hospitalini. Unaumwa rheumatism, wewe unaenda kwenye hospitali ya meno, hautapona, sio eneo lako. Lakini pote ni hospitali, lakini sio eneo lako. Umeenda eneo, ume wrong address, ume wrong address, umekosea anwani. Katika maisha tunatakiwa kuelewa saikolojia ya eneo au mahali sahihi ambapo shida ulionayo inaweza tatuliwa. Sio kila kanisa ni eneo sahihi. Kuna huduma tano zinazoongoza makanisa au zinazoongoza kanisa la Kristo. Kuna kanisa la kitume linaendeshwa katika mfumo wa kitume. Kuna kanisa la kiinjilisti.
Kanisa hili linaendeshwa katika mfumo wa uinjilisti. Kuna kanisa la ualimu linaendeshwa katika mfumo wa ualimu. Ukileta mambo ya uinjilisti wanakuona una moto wa kigeni na wanakuona kama hauko sawa. Kuna kanisa la kichungaji linaendeshwa katika mfumo wa kichungaji. Kuna kanisa la kinabii linaendeshwa katika mfumo wa kinabii. Ndio maana makanisa hatuwezi fanana na huduma haziwezi fanana. Namna ya kuhubiri, hata kama tunasoma mstari mmoja, hatuwezi tafsiri sawa sawa, kwa sababu kila mtu amepewa cha kwake cha kujitegemea. Aliwaita wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu na wengine kuwa manabii. Manabii nimesema mara mbili. Mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji. Kila aliyokoka aseme amina kubwa sana. Kwa hatuwezi fanana. Hatuwezi hubiri mahubiri yanayofanana. Hatuwezi toa shuhuda zinazofanana. Mwinjilisti atatoa shuhuda kutokana na mazingira ya uinjilisti wake. Mtume atatoa ushuhuda kutokana na mazingira ya utume wake. Nabii atatoa ushuhuda kutokana na mazingira ya unabii wake. Ninapozungumza hii, nataka niwavunje moyo baadhi ya watu wanaojiona wao ndo wako sahihi kuliko wengine. Katika huduma na utumishi wote tuko sahihi, ila kila mtu kwenye eneo lake. Sema amina kubwa sana, mpe Yesu makofi mazuri sana. Kwa tuache injili za kulaumiana kwamba wale wanafanya hivi hawawezi, wanafanya vibaya. Hapana, hawafanyi vibaya, wako kwenye eneo lao. Ni kama timu ya mpira, kuna namba 9 ndo mfungaji wa kufunga magoli, kuna defender yeye ni kuzuia magoli, kuna goalkeeper. Goalkeeper yeye ni miongoni mwa wale wachezaji 11, lakini yeye anaruhusiwa kushika mpira kwa mikono. Wale wenzake ukishika kwa mkono wanapuliza kipenga kwamba umekosea, ulishika mpira kwa mkono. Lakini goalkeeper yeye anashika kwa mkono na hakosei, kwa sababu yuko kwenye eneo lake. Kila aliyokuwa kaseme amen. Sijui kama mko mnanielewa vizuri sana. Mpe Yesu makofi mazuri sana, mpe Yesu makofi mazuri sana. Kila mtu kwenye eneo lake. Sasa kwa mfano mfunga magoli alishazoea kupigwa zile tako zile, wanamzoa anaanguka chini, alishazoea. Kwa ukimwambia kwamba unakosea, uko unajiangusha angusha kwa nini? Yeye atakwambia ndo eneo langu. Na anafundishwa asiwe na kinyongo, na asiwe na hasira, na asiwe na kisasi. Mnapokuwa kwenye uwanja wa kucheza, mumeangushana kule, mmeumizana. Mkitoka nje ya uwanja, nyinyi ni ndugu, nyinyi marafiki. Nilishangaa majuzi hapa, nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa Mayele, alikuwa anacheza Yanga pale. Yuko kule Kinshasa, alikuwa anamhoji maswali, nikawa nasikiliza anavyozungumza. Anasema mule uwanjani Simba na Yanga wanapocheza ni kivumbi na jasho. Wakitoka nje ya uwanja, hata kama walifungwa, wanakutana kwenye marestaurant wako wanakula chips, wananuliana, wanacheza, wanataniana, wanazomeana, wana tuliwafunga, wana nilifanya nini, wanacheza, wanafurahi pamoja. Kanisa tungeiga mfano huu, tusinge hubiri injili za kulaumiana kwamba yule fulani mahubiri yake kama maigizo fulani, kama comedian fulani, yuko kwenye eneo lake. Mwinjilisti lazima awe comedian. Mwinjilisti lazima achekeshe watu ili avutie watu waje kwa Yesu. Kwa hiyo usikae unamlaumu kwamba yule mwinjilisti anakuwa anachekesha chekesha tu kama vile hana neno, ni wa kucheka chekesha. Hapana, yuko kwenye eneo lake. Na wewe kaa kwenye eneo lako. Kaa kwenye eneo lako. Amen. Najaribu kurudi kwenye somo letu hapa. Kwa mfano, mgonjwa wa malaria angeenda kaa pale kwenye kisiwa cha Bethsaida. Kwenye kisiwa cha Bethsaida mgonjwa wa malaria angekaa mpaka angezeka mpaka angefia hapo. Asingepokea uponyaji maana yeye hahusiki hapo. Mgonjwa wa kansa angekaa pale mpaka angezeeka, angefia hapo, angelaumu. Kumbe amekaa eneo ambalo si sahihi kwake.
Wagonjwa ambao walikuwa wanapokea muujiza kwenye kisiwa cha Bethsaida ni viwete, vipofu, nao waliopooza. Wale ndio walikuwa na haki miliki ya kupokea muujiza kwenye kisiwa cha Patmos. Sorry, kisiwa cha Bethsaida. Sasa mimi nilitafakari mbali zaidi. Nikasema hivi, mfumo wa uponyaji uliokuwepo pale ulikuwa malaika anakuja mara moja kwa mwaka. Akishafika anatumbukia ndani ya lile libirika la maji. Akishatumbukia mle ndani, maji yanachemka. Atakayekuwa wa kwanza kujitupa ndani ya maji ndiye atakayepona. Sasa ukiangalia watu wanaokaa hapo wote hawana miguu. Kiwete hawezi ruka, kipofu haoni, waliopooza hana miguu, lakini natakiwa upambane ujitupe mle ndani. Sijui walikuwa wanafanya namna gani. Inatakiwa upambane. Maisha ni kupambana. Maisha ni kupambana. Usikae unalaumu laumu watu kwamba mimi kama nimefeli kwa sababu mjomba wangu hajanipeleka shule. Pambana. Kuna kazi za walioenda shule na kuna kazi ambao hawajaenda shule. Pambana. Kila aliyeokoka aseme amen. Kipofu haoni njia ya kwenda kujitupa mle ndani. Kiwete hawezi tembea. Aliyepooza hana uwezo wa kujirusha mle ndani. Lakini ndo aina ya wagonjwa ambao wako pale. Na wote wanasubiri kila mtu apate muujiza wake. Sasa hii inatufundisha nini? Kwamba hakuna kitu chepesi duniani, wala hakuna maisha mepesi, wala maisha rahisi. Inabidi kupambana. Watu wako napambana hapa Dar es Salaam. Nikiangalia kwenye mitandao, mtu anajitoa ufahamu. Mtu anajitoa ufahamu, anafanya vituko kwenye mtandao, yuko anatafuta viewers. Yuko napambana. Wewe unakaa tu unasema jamani, Mungu anasema, Biblia inasema, Mungu analisha ndege, ndege haona mahali pa kukaa wala pa kulala, Mungu analisha ndege. We sio ndege. We sio ndege. We ni binadamu umeumbwa kwa sura ya Mungu, pambana. Mungu amekupa miguu miwili, mikono miwili, akili timamu, pambana. Pambana. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Haya makofi yananivunja moyo. Pambana kabisa, pambana, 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 pambana. Kuna mama moja hapa mimi namuappreciate sana, mimi namuadmire sana yule mama. Anaitwa Mama Mawigi. Yule Mama Mawigi ukimwangalia ni mama mtu mzima. Mama mtu mzima kabisa. Mtu mzima yule Mama Mawigi. Mtu mzima, yani kama mamangu. Na ninamheshimu sana. Na ninajifunza sana kwa yule mama. Najifunza, mimi ni mchungaji lakini najifunza kwa Mama Mawigi. Yule mama alipoanza vituko vyake kwenye mitandao, alianza na clip ambazo hazionekani hata vizuri, ni kama alikuwa anatumia simu ndogo. Ni kama alikuwa anatumia simu ya bei rahisi. Sasa hivi anafanya clip zina clean mpaka analiwa kwenye masherehe na matukio makubwa ya taifa. Mama Mawigi. Yeye sio fundi seremala, yeye sio fundi cherehani, yeye sio makazi nyingine mnazo, sio daktari, sio profesa, sio mwandishi wa vitabu. Yeye ni mchekeshaji. Kwa umri wake anajitoa ufahamu, anasema bwana mimi acha nichekeshe, maisha yaende. Na maisha yanaenda. Usikae chini kwamba mimi nakaa huku cha Simba, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna njia ya kufika, nitafia huku. Kuna wengine katika yale mazingira yako wanatoboa. Kuna wengine katika yale mazingira yako wanafanikiwa. Pambana, acha uvivu, acha kulaumu, acha kunungunika, acha kujiona haufai. Mungu ameshakupa uzima, ule uzima ndo mtaji wako. Kila aliyokoka aseme amen. Kubwa sana. Tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati tulianza kampuni yetu ya Ezra Foundation, katibu wangu wa kwanza mwaka 2010 ni Trifonia hapa, katibu wetu wa kanisa. Tumeanza kampuni, ilikuwa ni wazo, nilikuwa na wazo tu kwamba nataka nifungue kampuni. Nitakuwa nafanya shughuli 1 2 3 4 5 mwaka 2010. Nikamwita Trifonia, nikamwambia Trifonia, utakuwa katibu wa kampuni na nitakuwa nakulipa kiasi kadhaa cha pesa. Tunaanza pale, tulikuwa tunafanya namna gani? Tulichokifanya, tulienda tafuta frame mahali pa kuanzia ofisi.
Tukapata kafremu mahali fulani. Tukatafuta vibali vya serikali. Tukaweka mle ndani, tukabandika kwenye ukuta. Nikaenda Kariakoo kwenye vile kompyuta vya mitumba. Nikanunua kompyuta ya bei rahisi kuliko zote na sturi. Katibu wangu ndio huyo hapa. Na yeye hajui kutumia kompyuta. Ndio iko anasoma sasa ili awe naandika, awe naandika. Yaani mtu anapokaa kwenye kompyuta unaelewa sasa huyu mtu haelewi chochote. Hivi unaona mtu anakaa kwenye kompyuta anafanya vidole namna hii, unajua huyu mtu haelewi anachokifanya. Kompyuta anatia kwenye magoti. Ndio anakuwa anaandikia pale. Mule ndani kana nimeweka daftari ya michango. Nikana alika wachungaji wanakuja kutembelea. Kisha mimi namwambia Trifonia, ukiona mchungaji anaingia kanisani wala askofu anaingia ofisini, mpatie daftari. Daftari la kuomba mchango. Kuna wachungaji wengine wana makusudi. Anaandika shilingi 200. Anaandika jina lake, mimi Askofu Mandiangu, shilingi 200, anasaini pembeni. Tulipambana. Wazo ikafikia hatua kampuni inakuwa kubwa sasa. Tuna maduka karibia kila mahali, mpaka Makahama, Arusha, tuna mawakala kila mahali nchi nzima. Tukitoa product yetu hapa, ni simu tu inapigwa, halo, tumetoa product mpya hii hapa. Watu wanaanza toka Tunduma, wanatoka Singida, wanatoka Arusha, wanatoka Mwanza, wanakuja kuchukua product yetu pale. Naleta mfano huu nikimaanisha nini? Naleta mfano huu nikisema hakuna kinachoshindikana kwa mtu anayeamini. Hakuna kinachoshindikana kwa mtu anayesubutu. Usijiache hivi. Wakati mimi nakaribia kuoa, mtu mmoja nikampigia simu. Nikamwambia bwana, mimi nataka oa na nataka kufanya harusi. Nilikuwa kijana. Ananiambia nataka nioe nifanye harusi. Akaniambia Bishop au nani, nilikuwa ningali kama mchungaji kama mwinjilisti nje. Akacheka sana ule mtu. Akaniambia wewe utaoa una nini? Utaoa una nini? Nikamwambia mimi sina ndugu Ulaya, lakini na magoti. Sina ndugu Marekani, sina ndugu Ufaransa, sina ndugu popote. Nina magoti. Magoti yangu ndo mtaji wangu. Nitakapopiga magoti kumlilia Mungu, tayari Mungu atafungua milango ya baraka. Sema amina kubwa sana. Yale magoti ni mtaji wako. Ambia jirani yako magoti ndo mtaji wako. Hebu shika mkono wa jirani yako mwambie hauna pesa benki wala ndugu Marekani, lakini una mtaji ni magoti. Mungu alishakupatia magoti, ndo mtaji wako. Tumia magoti ile. Yale magoti ndio mtaji wako wa kufungua baraka. Yale magoti ndio mtaji wako wa kufungua milango ya neema. Yale magoti ndio mtaji wako wa kuomba Mungu anakukutanisha na watu wenye biashara kubwa kubwa. Kama unaamini piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Sema amina kubwa sana. Hatuna ndugu Marekani, hatuna ndugu Ulaya wala Japani, tuna magoti. Mungu ametupatia magoti ili tutumie magoti tulionayo ili milango ya baraka iweze kufunguka. Sema amina kubwa sana. Tuendelee mbele kidogo, sitakuwa mrefu sana siku ya leo. Watu wengi walitamani somo hili na nitalifundisha kwa muda hata wa muda mrefu kidogo, kama wiki moja mbili hivi, ili watu waweze kunufaika na somo hili. Kwa hiyo turudi pale kwenye topic yetu. Hebu mnikazie macho watu wote. Mniangalie watu wote. Bwana apewe sifa sana. Katika maisha inatakiwa kujua kukaa eneo lako. Kuna mambo ulioitiwa na Mungu kufanya na mengine achia wengine. Waliofanikiwa kimaisha ni wale ambao wanafanya kazi katika maeneo sahihi ya maisha yao. Waliofanikiwa katika huduma ni wale ambao wanafanya kazi katika eneo sahihi ya huduma yao au ya huduma zao. Kuchelewa kufanikiwa katika huduma sio Mungu ndio anataka uchelewe. Ila shida ni wewe bado hujasimama vizuri kwenye nafasi yako, ungali na mashaka katika unachokifanya. Unapokuwa na mashaka katika unachokifanya, utachelewa. Utachelewa. Utalaumu wachawi. Unajua wachawi ndio wakulaumika. Utabaki unalaumu wachawi. Utalaumu wachungaji hawana upako.
Utalaumu waombaji, utalaumu askofu. Utahama makanisa yote. Leo utakuwa hapa, kesho pale, kesho kule. Shida, ungali na mashaka na unachokifanya, ungali na mashaka na wito wako. Unatakiwa kufanya kitu ambacho una uhakika nacho. Ukifanya kitu ambacho huna uhakika nacho, utazidi kuchelewa kupata mafanikio. Utaanza waza wachawi wamekufunga, vifungo vya familia, utasingizia watu wamekufunga. Kumbe hakuna hata mtu mmoja aliyekufunga wala anayekujali. Shida ni kwamba hujakaa kwenye nafasi yako. Musa alikaa miaka mingi nyuma kondoo za Yetro na hakuwahi kufanikiwa. Miaka mingi Musa yuko nyuma kondoo za watu, mpaka siku Mungu alimwambia, Bwana, mimi sijakuitia kuchunga kondoo za mtu, utachunga watu, sio kondoo. Musa karudi kwenye nafasi yake ya wito wake. Musa aliporudi kwenye nafasi ya wito wake, ndipo Mungu alianza kumfanikisha Musa na kumbariki. Mpaka leo tunamzungumzia Musa kwa sababu alikaa kwenye nafasi yake, alikaa kwenye eneo maalum aliyoitiwa kukaa na kutumika. Usipoelewa ulichoitiwa kufanya, utatumia muda mwingi sana. Utatumia muda mwingi, utakuwa naomba, utakuwa unapanda milima kuomba, shuka mabonde. Kuna wengine sasa hivi wanaenda kuombea kule baharini, kwa tafuta maombi. Kumbe tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe umekaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwako. Usifanye kitu sababu uliona mwingine anakifanya akafanikiwa. Mafanikio ya mtu ipo katika kile alichoitiwa kukifanya kwenye eneo sahihi. Tunaangalia Daudi na Goliati wanapigana. Vita vya Daudi na Goliati mimi navitafsiri katika mtazamo mwingine kidogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na vitafsiri katika mtazamo mwingine kidogo. Mtazamo tofauti kidogo na watu wengi. Vita vya Goliati na Daudi vimebeba karibu kama sura mbili hivi au tatu. Kwa maoni yangu, kwa maoni yangu. Mtazamo au sura ya kwanza hiyo vita ni eneo ambalo vita ilifanyikia. Vita vya Daudi na Goliati vingefanyikia kule kwa Wafilisti, labda Daudi asingekuwa eligible kuvishinda, asingepata ule uhalali wa kuvishinda. Lakini kosa ya vita hivi ya kwanza ni kwamba Goliati alitoka kule akaenda huku karibu na Israeli, kwenye eneo ambalo sio eneo lake. Pamoja na kwamba alikuwa ni mtu hodari wa vita, alikuwa na uwezo na uzoefu wa vita, lakini alienda pigania ugenini, mahali ambapo sio kwake, mahali ambapo kuna Mungu mwingine anayeabudiwa pale. Yeye akaanza leta miungu yake, akamlaani Daudi kwa miungu ya kwao. Kumbe eneo lile miungu ya kwao haina nguvu pale, maana kuna Mungu Adonai anayetawala pale. Kwa hiyo mahali popote ambapo Adonai alitawala, miungu mingine yote inashuka chini, Adonai peke yake ndiye anaweza kuinuliwa pale. Ndio maana Daudi anamwambia Goliati, unanijia kwa marungu, unanijia kwa mawe na mkuki, lakini mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu anayeabudiwa katika eneo hilo alilokuwa anapigania vita vyake. Kwa hiyo hiyo ni picha ya kwanza hivyo vita. Unajua Goliati angeua Daudi isingekuwa ishu kubwa. Mzee Singo ni mwandishi wa habari. Daudi angeua Goliati isingekuwa ishu kubwa. Wangesema kwamba alimuua tu. Kwanza ni shujaa, ni mrefu, ni mkubwa kuliko yeye, ni mtu hodari wa vita. Yaani angemuua Goliati isingekuwa ishu. Ni sawa vile mimi nipigane na kijana wangu Jacob, alafu nimpige makofi aanguke aanze lia, sio issue. Lakini Jacob akinipiga mimi, ananipiga mweleka mchini, ananiangusha mimi, naanza lia mimi, hiyo inakuwa issue. Hiyo inakuwa kiki za mitandaoni. Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri sana. Ngoja niseme kidogo. Yaani Goliati angeua Daudi isingekuwa ajabu, sababu watu wangesema amemuua ni mtu shujaa tena mzoefu wa vita. Lakini Daudi kuua Goliati, hilo ni dili tayari la ajabu. Daudi kuua Goliati ni kiki tayari. Ni kiki, ni opportunity, ni loophole. Waingereza wanasema ni loophole. Manake kitendo cha Daudi kuua Goliati ndo kilimpatia mwanamke mtoto wa mfalme. Kitendo cha Daudi kuua Goliati ndo kilimpatia ufalme katika Israeli. Kitendo cha Daudi kuua Goliati ndo kilimtengenezea kwaya ya watu kumwimbia na kumsifia. Kitendo cha Daudi kuua Goliati ndo kilimpa kiki. Kiki mbele za Mungu na mbele za watu. Mpaka leo Mungu wa Daudi ndiye Mungu tunayemwabudu. Kwa hiyo Mungu hataki walegevu. Mungu hataki wale watu wa visingizio. Watu wa visingizio kwamba mimi nakaa mbali ndio maana nachelewa maisha. Nimechelewa kazini maana nakaa mbali, nakaa Bunju na ofisi yangu iko Posta, nimechelewa kulikuwepo foleni. Mungu hataki mtu wa visingizio. Mungu anataka upambane, uchukue hatua. Pambana, chukua hatua. Fanya jambo, chukua hatua. Amka usiku, chukua hatua. Amka saa 8, omba, chukua hatua. Amka saa 11, amkia kazini, chukua hatua. Kila aliyokoka asema mimi nakubwa sana. Mimi nilikuwa mcheza ngumi kidogo. Wakati ningali kijana nilikuwa bondia. Na katika ubondia mnapoenda kwenye kupigana, kwenye ile ring ya kupigania, wanaangalia uzito na wanaangalia urefu. Maana mtu mrefu ngumi yake ni nzito pia kutokana na urefu wake. Mtu mwembamba kangumi kake kako rejareja tu. Sasa mkienda kupigana, mkienda kupigana kama mabondia wawili, mnatakiwa mpimwe kwenye mizani, mnaendana kwa kiwango gani? Kipindi kile mimi niko kijana machachari kidogo na bondia maarufu kidogo, nilikuwa na mashabiki wasichana walikuwa wanapenda kuniimbia nikienda kwenye kupigana. Wasichana walikuwa wananiambia Ezra, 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 ua, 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 Ezra chi. Yaani wasichana wakishanizunguka pale ndio mimi napagawa na ule mzuko unapanda wa kupigana kwenye ring. Wakianza niimbia mapambio, wanaimba, wanaimba Ezra baba, Ezra, oh Ezra wetu. Wasichana wanaimba, ndio mzuka unapanda hapo, ndapigana kama sina akili timamu. Sasa nikachonganishwa na mtu mmoja ambaye mimi nilikuwa namzidi uzito na mzidi urefu kidogo, lakini yeye alikuwa mjanja mwerevu mwenye mbinu za kupigana. Siku ile ndio niliacha ugomvi. Hiyo ndio siku niliacha ugomvi maishani mwangu. Jamaa alinipa mangumi siku ile. Zile zilizosalia Goligota, zile ambazo shetani alipiga Yesu, zingine zikasalia, ndio yalikuja kumalizia kwangu. Nilipigwa, kwaya zote zikanyamaza, wala wasichana waniimbia wote wakanyamaza. Namshukuru dada mmoja, ule dada huwa namshukuru sana. Alikasirika kaingia kwenye ring. Sasa hiyo ni makosa. Kile kitendo cha kwanza kumzuia, wengine wakaingia, vita ikaishia pale, kasema haleluya, asante Yesu umeniokoa. Maana jamaa alikuwa anadhamiria kunitoa meno yote. Yaani leo ningekuwa bishop ambaye sina meno. Nimetolewa meno na kuanza kupigana. Nazungumza nini? Maisha yanahitaji ujasiri. Wamwaminio Bwana, Biblia inasema watakuwa majasiri kama simba. Watakuwa majasiri kama tai. Biblia inatuhimiza kwenye ujasiri. Ujasiri wa kusubutu. Pale kwenye kisima cha Bethsaida wote hawana miguu. Kiwete hana miguu, aliyepooza hana miguu, kipofu hana macho, haoni anakoelekea, lakini wanatakiwa wapambanie uzima wao ili waishi siku nyingi, waishi waone kesho. Wanatakiwa wachukue hatua. Hakuna muujiza rejareja, hakuna upako rejareja. Mnapoona tunasimama tunahubiri kwa upako, tumelipa gharama za upako.
Hakuna upako rejareja, hakuna utumishi rejareja, hakuna huduma ya rejareja. Kwamba eti mimi nilizaliwaka nina kipaji cha kuimba, nilizaliwa mimi na kipaji cha kuimba. Hamna kipaji cha kuzaliwa na kuimba, ni kufanya mazoezi ya kutosha ndipo utaimba vizuri sana. Kila aliyeokoka aseme amina kubwa sana. Hatukuzaliwa tunajua kuhubiri, tumejifunza kuhubiri. Hatukuzaliwa tunajua kupika, tumejifunza kupika. Hatukuzaliwa tunajua kuimba, tumejifundisha. Kwa wewe unayekaa kwamba Biblia inasema Mungu analisha ndege, ndege hana mahali pa kukaa, hana nyumba, hana kiota, lakini Mungu anamlisha. Hiyo ni maombi ya watu dhaifu. Watu dhaifu. Kuna kwaya moja ilikuwa na rekodi kule mahali fulani, sitaki kupataja. Wanaandaa kwenda studioni kurekodi. Sasa wakanaingia kwenye maombi ya kufunga. Mungu Baba, utupe masauti. Na ule nabii anawadanganya, anaambia kila mtu ashike kwenye shingo. Wote wanashika. Nipe sauti Mungu, nipe sauti. Siku ya kwanza, ya pili, mimi naona watu wanataka kufia mle na njaa, wako wanaomba kijinga. Hawaombagi Mungu nipe sauti. Sauti unifanyia mazoezi. Unakaa karibu na watu wanaojua kuimba. Mungu sasa kupatia sauti. Ile sauti ulionayo unaoomba nao, Mungu nipe sauti. Sio sauti ya Mungu anakupatia. Unatakiwa ifanyie mazoezi sasa ya kuimba. Amko mnanielewa? Amko mnanielewa? Bwana apewe sifa sana. Tuko pamoja. Mimi kama nitahubiri makongamano yale makubwa, nikialikwa kama makongamano makubwa, nafanyaga mazoezi ya kuhubiri chumbani. Muulize mke wangu atakwambia. Nasoma mstari wa Biblia, naingia chumbani, chumbani kwangu kuna likio kubwa hivi. Nakaa pale, naanza fanya jinsi nakuwa nafanya mbele za watu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sema amina. Nafanya mazoezi kila kitu. Wewe unakaa kwenye magoti, Mungu Baba, nipe, nifunulie neno. Neno liko kwenye Biblia. Mungu anataka akili yako itumike. Mungu Baba, nipe sauti, nipe sauti ya tatu. Niwe naimba sauti ya tatu. Haitakuja, utaomba mpaka utazeka. Fanya mazoezi. Kutana na waimbaji wenye uzoefu wa kuimba, ungana nao. Imba nao. Kutana na wahubiri wenye uzoefu wa kuhubiri, ungana nao. Sikiliza mahubiri ya watu wengine. Kutana na maproducer wenye kipaji cha producer, ungana nao, watakuonyesha software zingine za kuchanganya na kuchanganya, mambo yanaenda vizuri sana. Kutana na mafundi seremala wenye uzoefu kuliko wewe, watakwambia hii rangi na hii rangi ukichanganya inaleta rangi hii. Sema amina kubwa sana. Mungu akupe ufahamu. Mungu akupe ufunuo. Mungu akupe ufunuo. Wewe unanitazama, Mungu akupe ufunuo. Maisha yanahitaji ufunuo. Maisha yanahitaji ufunuo. Sema amina kubwa sana. Watu wanatupiga vita sana duniani hapa. Kuna wengine wanatupiga vita, tunanyamaza kimya. Sasa hivi watu wanaishi kwa mahesabu. Hebu nikazie macho watu wote. Sasa hivi kuna watu wanaishi kimahesabu. Anapiga akili, anaangalia mtu fulani ana jina. Nikigombana na huyu mtu, watu wakijua nimegombana na huyu mtu, inanipa kiki, inaniinua. Mwandishi wa habari yuko hapa, mumuulize. Sio kila ugomvi unatakiwa ujibu. Kuna ugomvi mwingine ukijibu watu wanakucheka, wanakuuliza kwamba kwa nini huyu mtu amejibu hicho kitu? Mbona sio level yake? Kuna mwingine akigombana na wewe, na wewe ukijibu tayari umeshamfanyia promotion, umeshamuinua tayari. Kuna mtu kuna subiri tu akuchokoze useme neno, ili ukisema neno adakie, apanue mjadala, apate kiki, apate heshima, apate hela. Kwa hiyo uwe mjanja. Mtu anapokuchokoza nyamaza kimya. Mtu akikwambia we ni mbwa, kamata mkono wako weka chini ya mgongo. Ukiona hauna mkia, manake we sio mbwa, yeye ndo mbwa mwenyewe aliyekutukana hivyo. Kuna watu sio watu wa kuwajibu. Anakutukana, nyamaza kimya, songa mbele, angalia malengo yako. Anakudharau, nyamaza kimya, songa mbele, angalia malengo yako. Anakuzomea, nyamaza kimya, songa mbele, angalia malengo yako. Anakukebei, nyamaza kimya, songa mbele, angalia malengo yako. Malengo yako ndo muhimu kuliko maneno ya watesi wako.
Malengo yako ni muhimu kuliko maneno ya wanaotafuta kiki kupitia jina lako. Malengo yako ni muhimu kuliko maneno ya wanaotafuta heshima kupitia jina lako. Mungu akupe ufunuo huo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namalizia kusema hivi. Vita ni kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye hasemwagi. Na hajawahi kusengenywa hapa. Hakuna mtu ambaye hasengenywagi. Hata watoto wanasengenywa. Hata wajawazito, hajajifungua mtoto angali tumboni, watu wanaanza sengenya kwamba hii tumbo mbona angalia kushoto, atazaa mtoto mwenye macho makengeza. Hapana, hakuna ambaye hasemwagi. Watu wanasemwa, watu wanasemwa. Hakuna ambaye hasemwagi. Hata ufanye nini, hata utembee angani uwe kama malaika, uwe unapatia watu vitu vya bure, watakusema tu. Kuna baba mmoja ni mtumishi mmoja wa Mungu, nampenda sana. Na huyu mzee alipata shida, alinishirikisha. Kuna mtu alikuwa anaumwa, mzee akaona mtu anaumwa ni kwenye familia, acha niende nimtie moyo, niende niangalie mgonjwa. Sasa alipofika pale kwenda kuangalia mgonjwa, akakuta mgonjwa hajiwezi. Mgonjwa hajiwezi. Hebu mniangalie, nataka kumaliza. Mgonjwa, twende wote, mgonjwa hajiwezi. Alichokifanya mzee wa watu, kachukua mgonjwa kampeleka bafuni, vua nguo ya mgonjwa, ogesha mgonjwa. Watu walipojua mzee fulani yuko anaogesha mwanaume fulani, hapana, huyu mzee ni mchawi. Wakambandika jina la uchawi. Nia ilikuwa nzuri, dhamira ilikuwa nzuri, amejitolea kwa gharama ya kusafiri na kwa kazi. Malipo aliyopata, alikuwa anafanya uchawi, analipa matusi. Watu wengi tunawatendea mema duniani hapa, wanatulipa matusi, wanatulipa mabaya. Wengi sana, wengi sana wanatulipa mabaya. Watu wengi tumewatendea mema, wametulipa mabaya. Tufanye namna gani? Tuache kutenda mema? Tenda mema asubuhi, tenda mema mchana, tenda mema jioni. Unapotenda mema unalipwa wewe, unabarikiwa wewe uliyetenda mema. Mungu akupe moyo wa kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe moyo wa kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Vita vya Daudi na Goliati, kushindwa kwa Goliati kwa sababu anaenda kupigania eneo ambalo sio la kwake. Huduma yako, utumishi wako, fanya kwenye nafasi yako. Umeitwa kuwa mwimbaji, baki kwenye uimbaji. Usitamani tena kuwa mwimbaji tena wewe peke yako uwe tena na mhubiri tena peke yako, tena uwe na nabii wa kutabiria watu peke yako, tena uwe dalali wa manyumba peke yako, tena uwe na bucha ya nyama. Utafeli, hautaweza vyote, hautaweza kila kitu peke yako. Mungu amekuita kuwa katibu kama Trifonia hapa. Huyu Trifonia nishambariki kuwa katibu tokea mwaka 2010. Hata pata kazi nyingine mweka. Sio hata hapa, hata akitoka hapa atakuwa katibu maisha yake yote. Mpaka uzee wake mimi nishamtamka, labda mimi nitengue tena. Atakuwa katibu hata akienda kwenye vikoba watakuwa na mchawendo katibu. Hata akienda wapi atakuwa katibu. Ndio eneo lake. Usitamani kuwa mchungaji wala mzee wa kanisa. Mimi hapa ni mhubiri wa habari njema na ni mwimbaji. Mimi ni mtunzi wa nyimbo nyingi zinazoimba Tanzania hapa. Katika mmoja wapo ya biashara zangu mimi nauza nyimbo. Bwana apewe sifa sana. Mimi natungaka nyimbo, mimi naita star. Bwana nina nyimbo zangu hapa, unaonaje? Hebu niimbie kwanza. Kinanda kinki kinki. Hii nyimbo naipenda. Ananipa hela. Nauza nyimbo hela nyingi, uliza mke wangu atakwambia. Mara mwisho nimeuza wimbo bei gani? Dola ngapi? Dola 1000 wimbo moja. Nimetunga nampatia mtu anaimba, ananipa dola 1000, anaimba na kwa kwake. Mpe Yesu makofi. Dola 1000 ni shilingi ngapi? Milioni 2,600,000. Ka wimbo kamoja na kutungia na kupa, unanipa hizo hela. Sasa na kuna wengine wimbo wangu fulani hapa, kuna mtu ashaniomba. Ninayaweza mambo yote katika, kuna mtu ashaniomba, tumeshindana bei. Tunashindana bei, ameniambia atanipa dola 500, naambia hapana 1000.
Wanadamu walisema sitabarikiwa. Wimbo mzuri sana. Kila aliyokoka sema amina kubwa sana. Sasa mimi mwenyewe kutoa nyimbo zangu nishafeli. Nishaimba na masuperstar wengi katika, nilianza kuimba na Soaz. Soaz ilivuma, nikaenda mpaka Arusha kule. Tukarekodi albamu nzima. Albamu nzima tukarekodi. Iliishia mpaka CD isha scratch. Naanza tamani zile nyimbo nizisikilize, aziplay tena, CD isha scratch. Nishaimba na watu wengi mastudioni, ma featuring. Nimefanya featuring zingine mpaka Afrika Kusini kule. Afrika Kusini nimefanya featuring na waimbaji. Lakini mimi siwezi toka kwenye uimbaji, sijinenei mabaya. Mimi ni mhubiri, ndio eneo langu. Eneo langu ni la kutunga wimbo, napatia mastaa waimbe. Kila aliyokoka aseme amen kubwa sana. Nishajaribu nitoe album, nitoe hata single, niende kwenye mtandao. Nishawahi kutoa mavideo na mavideo. Zinakaaga humu ndani naziangalia. Mwisho zinanikifu mwenyewe afu naziacha hapo pembeni. Sio eneo langu. Eneo langu ni kwenye kutoa madini kama haya. Kila aliyokoka aseme amen. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Mimi ni mwimbaji wa worship hatari sana. Nilikuwa nikiabudisha pale Boko, mzee mmoja hivi alikuwa ananipenda sana nikianza kuabudisha. Yaani nikianza tu anaanza tikisika namna hii. Anatikisika anatikisika. Ananiambia ni Bishop ukiabudisha nabarikiwa sana. Alikuwa anakuja Jumapili anione nitakavyoimba. Nikitoa, kuna kipindi nitoa albamu ya nyimbo 8. Albamu na nyimbo nzuri kabisa. Nilikuwa nikisikiliza mpaka nabarikiwa. Na mimi mwenyewe nilikuwa msambazaji. Kampuni yangu nilikuwa nasambaza nyimbo za waimbaji Tanzania. Kampuni yangu inaitwa GFF. Nimetangaza Ambwene Mwasongwe, nimetangaza wengi sana tu. Lakini sikuwahi peleka albamu yangu sokoni. Nimetengeneza mpaka sinema. Mimi nimecheza sinema kwenye filamu yangu inaitwa Pastor John. Sio eneo langu kule kote. Eneo langu ni la kuhubiri habari njema. Ninapohubiri milango ya baraka inafunguka. Ninapohubiri milango ya neema inafunguka. Ninapohubiri watu wanabarikiwa. Ninapohubiri watu wananibariki pia. Ninapohubiri watu wananiita huku na kule na kule na kule na kule. Ndo eneo langu. Namba 9 wa timu ya Yanga hawezi cheza namba 2, sio eneo lake. Anaweza kuwa mchezaji mzuri namba 9, ukimrusha namba 2 wanamfunga magoli. Ukimpeleka kwenye golini pale anafunga magoli, sababu sio eneo lake. Tatizo kubwa ya huduma zetu watumishi wa Mungu, tunahudumia Mungu katika maeneo ambayo sio ya kwetu, na ndio maana huduma zinakuwa ngumu, ndio maana huduma zinachelewa. Mungu amekuita kuwa mhubiri, wewe unataka uwe muombaji. Mungu anakuita kuwa mwinjilisti, wewe unataka uwe nabii. Mungu anakuita kwenye unabii, unataka ujiite mwalimu. Mungu anakuita kwenye ualimu, unataka na uanze chamsha, uanze chamsha, uanze. Sio eneo lako, kaa kwenye eneo lako. Kaa kwenye eneo lako. Kaa kwenye eneo lako. Kaa kwenye nafasi yako. Mungu amekupatia kipawa cha uimbaji, kaa kwenye uimbaji, zeekea kwenye uimbaji, utazikwa ukiwa mwimbaji. Mungu amekupatia eneo la kufundisha, kaa kwenye kufundisha, achia wainjilisti vituko vyao, waachie vituko vyao, wewe kaa kwenye kufundisha. Mungu amekuita kuwa muonaji, kaa kwenye kuona. Mungu amekuita kuwa shemasi, kaa kwenye ushemasi wako. Mungu amekuita kufanya usafi kanisani, kaa pale pale. Mungu anakuona pale pale kwenye ile kazi, pale pale kwenye eneo hilo, pale pale kwenye eneo hilo lako. Mungu anakuona pale. Mungu awabariki sana. Nawatakia kila laheri siku ya leo. Hey, hasherei. Nawatakia baraka za Bwana. Nawatakia neema ya Bwana. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Mungu awabariki katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Simama kwa miguu yako. Weka mikono miwili juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo. Ninakushukuru kwa kuwa unanijua. Asante kwa kuniita. Asante kwa kunichagua. Asante kwa huduma ulioweka ndani yangu. Umeweka huduma ndani yangu ili nikutumikie kwa uaminifu katika nafasi ulioniweka. Ninaomba unisaidie, nipe ufunuo, nikutumikie katika nafasi ulioniweka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote sema kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote sema kwa jina la Yesu Kristo. Sijasikia, sema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atubariki na Mungu akupe neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza kaa kidogo. Kwako wewe ambaye unanisikiliza, ambaye unasumbuliwa na shida mbalimbali ambayo inakusumbua moyo wako kwa kiwango ambacho hujui ufanye nini, kama vile unakosa mlango wa kutokea. Yawezekana umekuwa mgonjwa kwa miaka mingi sana. Yawezekana unapitia kwenye mapito makubwa ya kiuchumi. Tuko hapa katika madhabahu hii ya Sayuni Rehoboth Pentecostal Church kushiriki pamoja nawe katika mateso yako. Tuko hapa kuomba pamoja na wewe. Utainamisha kichwa chako mahali ulipo, utafunga macho yako. Nataka niombe pamoja nasi sote hapa. Yawezekana kuna jambo ambalo linakusumbua. Kazi zako haziendi vizuri, shughuli zako zimekwama, maisha yako hayaendi kama ulivyotamani yaende. Sasa Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Maombi yangu ni kwamba Mungu akufanyie wepesi katika kinachokutesa. Yale magonjwa yanayokutesa Mungu ayaondoe kwenye mwili wako. Ule msiba uliolia, Mungu akuondolee msiba. Uchumi uliozorota, Mungu aondoe hali ya kuzorota kwa uchumi. Mungu afungue milango ya baraka. Mungu akufungulie milango ya uchumi. Mungu akufungulie milango ya biashara kubwa. Katika jina la Yesu Kristo. Tunapinga hila zote za yule adui. Mikakati yote iliyoandaliwa katika ulimwengu wa giza kinyume na maisha yako tunayaondoa, tunakemea, tunafukuza wachawi kwenye nyumba yako, tunafukuza mapepo kwenye maisha yako, tunafukuza magonjwa kwenye miili yetu. Toka magonjwa, rudi ulikotoka. Yesu akukemee, tunakuapisha, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Sifa zote, heshima na utukufu tunarudisha kwako Mungu. Tunabariki jina lako Bwana. Tunaombea wiki hii Bwana iwe wiki ya neema kwa kila anayetufuata kwa mbali na kwa karibu. Wiki ya baraka, wiki ya mafanikio, wiki ya kufunguliwa, wiki ya kuona mkono wa Bwana. Kila baraka zetu zitafika mikononi mwetu. Vipingamizi vyote vinavyochelewesha maombi yetu, vinavyochelewesha mafanikio yetu, vinavyochelewesha baraka zetu, vitoke, vichomwe kwa moto, viangamizwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kipingamizi kwenye maisha yetu ya uchumi tunakiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaalika uweza wako Bwana Yesu, nguvu zako Yesu, uwepo wako Bwana, utukufu wako Yesu utamalaki kwenye maisha yetu. Tupake mafuta matakatifu, tupake mafuta ya kibali. Kuanzia sasa, kila tutakachokifanya kipe kibali. Patia kibali huduma yetu hii, patia kibali kazi zetu za mikono, patia kibali maisha ya kila moja. Watoto wetu watakuwa vichwa, hawatakuwa mikia. Vipingamizi vya kuwazuia wasisome tunavikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunalika uweza na nguvu zako, mamlaka yako, uwepo wako, upako wako, baraka zako ziwe na kila mmoja wetu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naomba nikiamini kwamba Yesu ni mkuu tena mwenye nguvu na uweza, na ametenda kwenye maisha yetu. Katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tuseme wote amen. Mungu akupe uponyaji, Mungu akupe uzima, Mungu akupe afya njema, Mungu akupe baraka. Piga makofi. Mungu akupe uchumi uliotukuka.
Mungu ainue uchumi wako. Mungu ainue baraka zako. Mungu akukutanishe na watu wakubwa. Mungu akukutanishe na wafanyabiashara wakubwa. Mungu akukutanishe na wafanyabiashara wakubwa. Mungu akukutanishe na wajasiriamali wakubwa. Wiki iwe wiki ya baraka kwako. Sijasikia makofi yenu. Wiki ya neema kwenu, wiki ya kufunguliwa, wiki ya mafanikio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na tuseme amen. Karibu Pastor Fedia.
Amen. Asante Bishop, na Mungu akubariki. Tusimame juu tuweze kuaisha ibada yetu. Tusema neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Nendeni kwa amani.